Mambo. Niko saluni. Tuko sio saluni lakini, yani niko nyumbani lakini natengeneza nywele. Hapa napaka ina kwa ajili ya kuficha mvi. Natumia ina hii hapa. Hii hapa. Yeah, nina mvi sana, nimefuata mvi kwa baba. Baba yangu alikuwa na mvi nyingi kweli kweli. Mama yangu mpaka sasa hivi huwezi kuamini hana mvi, lakini baba alikuwa nazo kama zote. Kwa hiyo napenda kupaka hii ina ili nywele ziwe nyeusi, alafu hiyo ina haibaki kwenye ngozi. Yaani nitakapoenda kuosha kama unavyoona huu weusi wote unaisha, haubaki kwenye ngozi. Yeah. So, nataka kusema hivi, jana siliwaambia nimeanza masters eh? Yeah, na nataka niseme lengo la kuambia kwa sababu wakati naanza kusoma degrees kusema. Yeah, sasa nilivyofika kwenye ile siku ya kuhitimu bwana, nikashangaa wanaume ni wengi kuliko wanawake. Nikasema ni nini hiki? Wanawake wako wapi? Au ndio wako majikoni wanapika na kufua majinsi? Wanasubiri wakatoe sadaka. Wanaume wako kule wanatafuta nani, wanatafuta maarifa. Wanawake wako majikoni huko wanawapikia, hapo wanasubiria wao wakatoe nini? Sadaka. Anyway, pointi yangu ni kwamba nimeshare this time around ninavyoanza masters ili kumhamasisha mwanamke ambaye angependa kujiendeleza ajiendeleze, kwa sababu kiukweli hatuwezi kutoboa bila kuongeza maarifa. Hatuwezi kutoboa, hatuwezi kutoboa hata kidogo. Unajua bwana, kuna sasa hivi na hizi biashara za nani, biashara za makanisa zimekuwa ni nyingi. Ni vizuri sana wewe mwanamke ukaweza kuwa na maarifa ya kuchambua na kujua ni yupi ambaye anakufundisha neno kwa usahihi na yupi ambaye ni kanjanja anatumia neno kukandamiza, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanajiita wachungaji lakini kusema ukweli ni watu ambao wanaeneza tu mfumo dume wa ukandamizaji. Kwa sababu mtu anachukua ule mstari ambao Mungu aliwaambia Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi kwamba Hawa atazaa kwa uchungu, Adamu atakula kwa jasho, na tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mwanaume na mwanaume atamtawala. Huo ndio mstari ambao anahubiri currently sasa hivi, aziifu ndivyo hali ilivyo wakati tumeshapata ukombozi, tumeshakombolewa na Yesu Kristo, hatuko tena chini ya laana. Lakini kuna mchungaji anakuambia kama hutaki kutawaliwa na mwanaume, kama hutaki kutawaliwa, usikaa kwenu, usiolewe. Hilo ni neno anahubiri na linaenda viral na wanawake wanasikia. Kwa hiyo anaona hili ni kama lazima nitawaliwe ndio niolewe. Sio, there is no such a thing. Mungu alimuumba Adam na Hawa washirikiane, sio watawalane. Hayo mambo ya kutawalana yalikuja baada ya kutenda dhambi, lakini again sasa hivi tuna ukombozi, kwa hiyo hatuko tena chini ya laana. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna vitu kama kuabuse wala kutawala, kwa sababu mtu anayezungumzia sana utawala ni mtu ambaye ana mila kandamizi, ni mtu ambaye mwenye manyanyaso, mwenye ukatili, anataka afanye chochote anachotaka kukifanya, wewe usimuulize. Sivyo Mungu ambavyo alikuwa anataka tuishi. Kwa hiyo anyway, unapojiongezea maarifa sio kwa sababu unataka kuwa mchungaji, ni kwa sababu unataka maarifa sahihi ili usiishi hapa duniani ukiwa kwenye ujinga. Ya, kila neno unalosomewa kwa sababu tu liko kwenye Biblia na wewe unaliamini. Hapana. Kuna namna ya kutafsiri maandiko. Ya. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa nilisema hivyo, naona maswali yamekuwa ni mengi. Kuna wanaotaka kujua gharama za ada, kuna wanaotaka kujua chuo chetu kilipo. Jamani, niliweka namba pale, namba ya mkuu wetu wa chuo Dr. Gidori. Hebu mpigie simu akuelekeze, lakini nachotaka kusema gharama ni nafuu sana na plani yao ya kulipa pia ni rahisi mno. Unalipa kila mwezi na ni gharama za chini. Yaani nafikiri hichi ndio chuo ambacho labda ni cha gharama ya chini sana kuliko vyuo vingine vyote unavyovijua wewe. Lakini pia namna ya kusoma, unafanya biashara zako, unaendelea na mitikasi yako na unajitengea muda wako wa kusoma. Maanake sio lazima uende chuoni ukafanye nini, ukasome. Kwa sisi wajasiriamali ambao tuna shughuli zetu, ni plani nzuri sana ambayo inatuwezesha tunaendelea na biashara na huku tunasoma. Kwa hiyo I hope kwamba utakuwa umenielewa kwamba wewe unayetaka kujoin, please namba niliziweka pale, usirudi tena kuniuliza maswali. Nenda pale, mpigie simu, uliza gharama zao na kila kitu. Ndio maana niliweka namba, maanake sikuwa nataka tena urudi kwangu kuniuliza. Okay? Yeah. Kwa hiyo wanawake tujiongezee maarifa jamani.
Kama tumeamua kwamba tunataka kuwa productive kama neno la Mungu linavyosema kwamba Mungu alitubariki akasema zaeni mkaongezeke. Wakati anafanya hivyo ni wanawake na wanaume wote wawili. Kwenye Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akawabariki akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha kila kitu na kutawala. Hiyo ni mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo kama unataka kweli kukaa hapa duniani na kuzaa na kuongezeka, manake kiuchumi, kimaendeleo, kila kitu lazima ujiongezee maarifa. Kwa hiyo wanawake tutafute maarifa, tusifikiri kwamba wenzetu wanaendelea, na ndio maana wanaume wengi ndio wanashikilia rasilimali, wanashikilia vitu vya kimaendeleo. Sisi tumebaki tu kwenye kazi za kuwapikia na kuwafulia. Sasa kama unataka kuendelea kubaki huko, it's up to you. Lakini kwa sisi ambao tumeamua kwamba tunataka kuzalisha na kuongezeka na kuwa na tija kwenye familia zetu, lazima tujiongezee maarifa. So yeah, I hope umenipata. Much love, much love, much love, much love.